Rais Jakaya Kikwete amesema Wizara ya Elimu na Mafunzo itaendelea kuwekeza katika elimu ili kutoa elimu iliyo bora na kuendelea kuboresha mazingira ya walimu ili waendelee kuboresha ufundishaji pamoja na kuongeza ufaulu, huku ikizalisha watu wenye elimu ya kujitosheleza watakaoleta maendeleo ya nchi. Temaluge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Raisi Kikwete amesema hayo wakati akipokea vitabu vya sayansi na hisabati 2,500,000 vilivyotolewa na serikali ya Marekani, ambapo alianza kwa kukagua maabara ya shule ya Mtakuja Beach iliyopo jijini Dar es Salaam akiongozana na balozi wa Marekani nchini Tanzania Mark Childress pamoja na mkewe na viongozi mbalimbali. Vitabu hivyo ni kwa ajili ya shule za sekondari za serikali kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, ambapo Rais Kikwete amesisitiza dhamira ya serikali katika kuboresha elimu, huku akibainisha kuwa pamoja na serikali kufanya juhudi za kuongeza vitabu vya sayansi kwa shule za serikali takriban 3551 kwenye halmashauri 164 nchi nzima, lakini pengo la walimu wa sayansi likiwa ni 18,500, ambapo sera mpya ya elimu ikitoa fursa ya kusoma bure kwa Watanzania wote.
Upatikanaji wa vitabu kwa wanafunzi umeongezeka kutoka wastani wa kitabu kimoja kwa watoto watano mwaka 2010 hadi kitabu kimoja kwa watoto wawili sasa kwa wastani. Na kama tulivyosikia hapa kwenye masomo kama hisabati hapa, kila mtoto ana kitabu chake, na shule nyingine ziko hivyo nchi nzima kwa baadhi ya masomo. Sasa tumefikisha hali hiyo. Ndugu zangu, tumetoka mbali, na hapa tulipo sasa tumepata mafanikio makubwa ukilinganisha na wakati ule, ingawaje bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu.
Baada ya hotuba ya Rais Kikwete, balozi wa Marekani Mark Childress alimkabidhi rasmi vitabu hivyo vya sayansi na hisabati, ambapo naye rais alianza kuvigawa kwa watu mbalimbali, akianzia na waziri wa elimu na viongozi wengine wa wizara ya elimu, na mwishowe alimalizia kwa baadhi ya wanafunzi. Mark Childress, yeye ni balozi wa Marekani nchini Tanzania, amesema kuwa ni lazima ipatikane njia ya kuijenga Tanzania kwa kuwapatia watu wake elimu iliyo bora, na hapa anafafanua zaidi.
Ili kujifunza lazima msome. Pili, vitabu kama hivi ni ufunguo wa maendeleo ya jamii. Tatu, elimu ya sayansi ni msingi wa ustawi wa Tanzania. Na mwishowe, uwekezaji wetu kwa watoto wa Tanzania ni muhimu zaidi kuliko wowote, kwa sababu wao wanabeba mustakabali wa Tanzania.
Naye waziri wa elimu na mafunzo Shukuru Kawambwa amesema kuwa maendeleo ya sayansi yanahitaji maandalizi, hivyo vitabu hivi vitatusaidia kuzalisha wataalamu wa masuala ya sayansi wenye viwango vya hali ya juu.
Tunafahamu kuwa maendeleo ya sayansi na teknolojia hasa kwa nchi zinazoendelea kama vile nchi yetu ya Tanzania yanahitaji maandalizi thabiti ya watu katika elimu na maarifa ya sayansi na teknolojia. Tunahitaji kuinua kwa hali ya juu kiwango cha kufundisha na kiwango cha kujifunza masomo ya sayansi na hisabati katika shule za sekondari nchini mwetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amesema kuwa tatizo la uchangiaji wa kitabu kimoja kwa wanafunzi watano litaisha hapa nchini, hivyo tuvitunze kwa maslahi ya vizazi vijavyo.
Na wao wafanye kila linalowezekana kuhakikisha vitabu hivi vinatunzwa, vinaangaliwa vilivyo, hapana wezi na kadhalika, ili tusirejee tena huko tulikotoka kuwa na upungufu ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Waswahili au wahenga wanasema kitunze kidumu.
Vitabu hivyo vya sayansi na hisabati vitaanza kusambazwa katika shule za sekondari za serikali nchi nzima. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.